Kuu gani aliongea? Ni madhabahu gani ilitamkwa ili niingie kwa mateso? Maandiko inasema Daudi akiwa kichakani, madhabahu ya Mungu ikamchagua akiwa analisha kondoo, akachaguliwa akiwa kichakani. Mungu akatumana akasema, nenda katika nyumba ya Yese, kuna mtu nimechagua hapo. Uambie Mungu, hii madhabahu ikuchague, hii madhabahu ikuchague. Haijalishi ni nani aliongea, haijalishi ni nani alitamka. Kuna Mungu aishivyo. Tunasemanga mahali tumetolewa na Mungu, mahali Mungu ametuokota. Kuna watu nilitumainia wanaweza kunipeleka mahali. Kuna wakati nililala njaa, nikaenda kwa ndugu yangu nikamwambia ninalalisha watu wangu njaa. Alinipatia shilingi 20. Bahati yetu hiyo ilikuwa na vikombe mbili za githeri. Hiyo 20 tu alinipatia, na si ati sio pesa alikuwa amekosa. Nilikuwa na tumaini, nilikuwa namtumainia. Nilikosa kutumainia Mungu, nikaona ndugu zangu wanaweza kunisaidia. Lakini wakati niliondoa matumaini, nikaondoa matumaini kwa wazazi wangu, nikaondoa matumaini kwa ndugu zangu, nikatazamia Mungu, nikaambia Mungu, angalia yote napitia, angalia njaa tunapitia, niko na jamii, jamii inaniangalia na sina kitu, sina kazi, sina kitu kingine. Nikaambia Mungu, Mungu akaanza kunipeleka hatua kwa hatua. Hata kama nalala njaa, Mungu ananibeba, Mungu ananibeba, ananilisha, ananilisha, kwa maana matumaini yangu iko kwa Mungu. Namtazamia Mungu, natazamia Mungu asubuhi na mchana. Siku kwenda ile ingine, maisha ikaanza kuchenji, maisha ikaanza kubadilika, tukaanza kuinuliwa. Haleluya! Siku ya leo, hata kama unapitia maisha magumu namna gani, uamini Mungu, hii maisha itabadilika. Hii maisha Mungu atabadilisha. Hii kilio itaisha siku ya leo. Mungu atamaliza hiyo kilio, atamaliza hiyo mawazo. Hiyo siku unawaza siku kwenda ile ingine, unauliza ni nani ataniokota katika hii maisha, ni nani ataniletea kikapu ya pesa? Lakini Mungu wako, Mungu wa Israeli anakuja, anakuja kushike mkono, hakutoe mahali unaona hujiwezi, mahali unaona hujiwezi kujitoa. Yesu anaweza kujitoa, hata kutoa mahali hapo. Hiyo mateso yote, hiyo kilio chote, unatumainia Mungu hakuinue, hakubadilishe, habadilishe maisha. Lakini Yesu anasema yeye ndio anaweza hali yako, sio wazazi wako, sio ndugu zako. Kama Mungu aliweza maisha yangu, tulilala na njaa, njaa ikatuzoea. Tulitembea bila mapasi, mapasi ikatuzoea. Tulienda bila viatu. Oh. Lakini hao yote Mungu anaangalianga, Mungu anaonanga Zako chenye hauoni Mungu anakitazama. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Mkitumainia huyu Mungu, huyu Yesu, kuna mahali anatupeleka. Tukikosa kuwa na kiburi, tukikosa kuwa na majivuno, Yesu kuna mahali anatupeleka. Kuna mahali naona Mungu ananipeleka, kwa maana anaingia katika mawazo yangu, ananiambia mwanangu, sema hii, ongea hii, sema hii, ongea hii. Kuna kiwango Mungu anaenda kupeleka watumishi wa Mungu wenye Mungu watajiachilia tu. Jiachilieni kwa Mungu, kwa Mungu. Haleluya. Tutaenda kwa kitabu. Kitabu ni Wafalme, Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Mkalimani wangu ako na mtoto, lakini Mungu atachukua mwingine hapa. Haleluya. Wafalme wa Pili. Hii ni ujumbe kidogo, lakini uteke sikio, ukubali nabii haongee kitu katika maisha yako. Ukubali nabii haongee kitu katika maisha yako. Katika maisha yako ukubali tu. Ninakusihi, ninakuambia tafadhali, ukubali tu, usikize tu, unisikize tu. Wakati wa kitambo watu walikuwa naaminika, watu walikuwa naitwa watu wa Mungu, yani nabii wa Mungu. Hakukuwa na mabishop, hakukuwa na mareverend, kulikuwa kunaitanishwa mtu wa Mungu, nabii wa Mungu amepitia hapa, kuna mtumishi wa Mungu amepitia hapa. Kulikuwa na heshima fulani fulani. Ukubali tu mtu wa Mungu haongee katika maisha yako. Ukubali tu nabii wa Mungu hanabii maisha wako. Nabii wa Mungu atoe unabii katika maisha yako. Uone maisha haitabaki vile vile. Uone maisha itabadilika. Uone maisha kuna vile Mungu hataingeuza. Kuna vile Mungu hatatumia nabii wake. Kuna nabii atapatiwa maneno hapa. Kuna mambo naenda kuongea. Amen. Roho Mtakatifu ajaze watu wake. Neno hiingie ikomboe watu. Watu wakombolewe siku ya leo. Wenye wamefungwa wafunguliwe. Wenye huwa wasikia unabii utoke kwa Mungu huwaingie ndani yao. Mimi sio Joseph, lakini Mungu ongee ndani yangu. Haleluya. Wafalme wa Pili 4 mstari wa kwanza. Ujumbe ni kidogo.
Wafalme wa Pili chapter 4 mstari wa kwanza. Mke wa mmoja wa wana wa nabii akamlilia Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua alikuwa anamcha Bwana. Lakini sasa yule aliyemdai anakuja kuchukua wanangu wawili kama watumwa wake.
Haleluya. Bwana sifiwe. Maandiko inasema mwanamke alikuwa mwanamke wa nabii, alikuwa mwanamke wa nabii, na huyo nabii kafikia kiwango Kiwango akakufa ule mwanamke, kwa maana nabii alikuwa na dini kubwa, alikuwa amejaza madini, alikuwa amejawa na madini katika hiyo helia, alikuwa amekobakoba chakula, alikuwa amekobakoba vitu, lakini kafikia ule nabii maisha yake kakata tamaa, Mungu akamchukua. Ule mama akasimama, akaangalia kando, akaangalia saidi zote, akajiuliza, mume wangu amekufa, madeni imejaa, hatuna chakula, sina kazi. Akaingia kwa kilio, akalia, akalia, hakuna mwenye ameweza kumsaidia. Kuna wakati na vikanga hawa wamama wetu wanaanguka katika makoti. Mama analilia jamii yake, mama analilia bwana yake, mama analia, analia, anauliza tutakogelezea wapi? Mama analia, anavunjika moyo. Oh. Mama kalia, mama kahangaika, akahangaika, akauliza, msaada utatoka wapi? Nitasaidiwa na nani? Nitasaidiwa na nani? Nitasaidiwa na nani? Kwa maana mzee wangu amekufa na ameacha madeni katika boma yangu. Maandiko inasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anataka kukuja achukue watoto wake, achukue pamoja na vitanda zake, hata masufuria. Maandiko inasema alikuwa aende achote kila kitu, hata watoto. Mama kalia, akajiuliza, nitatokelezea wapi? Oh, glory to Jesus. Mama kalia, mama kageuka, mama kageuka kando, akajiuliza, nitaelekea wapi? Hii shamba inataka kwenda na hata watoto wangu wanataka kubebwa. Glory to Jesus. Kuna wakati unaweza pitia mapito, uone hauoni njia, hauoni mahali unaweza pitia. Ukiangalia mbele yako hakuna mwangaza, ukiangalia nyuma yako hakuna mahali unaweza tokelezea, hakuna kando yako, hakuna njia. Unaona ni kama mlima, unaona ni nini iko mbele yangu. Maisha imenilemea, maisha yangu haioni, hauoni mwisho yake. Maisha imekusonga, unang'ang'ana ufanikiwi, unaweka matumaini, hauoni kitu, unaangalia kando, ni nani anaweza kuja nisaidie? Unajiuliza maswali. Uko na watoto wako, uko na jamii yako, uko na jamii yako, hauna kazi, mateso imekuwa mingi, mateso inakutesa siku kwenda ile ingine, mwaka inaisha, mwaka inapinduka, mwaka inaanza ingine, mateso ndio hiyo, unapiga makoti, hauoni mabadiliko. Haleluya! Maandiko inasema yule mama akasikia fununu, akasikia fununu, kuna nabii wa Mungu Nabii wa Mungu amewasili, kuna nabii wa Mungu amekuja, kuna nabii wa Mungu ameingia, kuna nabii wa Mungu amekuja katika hiyo kiwango, kuna nabii wa Mungu amekuja eneo hiyo, akasikia fununu. Haleluya! Mungu ametumana, Mungu ametumana, mtu wa Mungu akaingia eneo hiyo akiwa na ujasiri, akiwa na mafuta, akawasili, akawasili na mafuta yake. Yule mama akasikia kweli, ninasikia ujumbe, ninasikia roho yangu inadunda dunda. Kuna mtumishi wa Mungu amekuja, kuna mtumishi atabadilisha hali yangu, kuna mtumishi ameingia katika mlango yako, kuna mtumishi ameingia katika lango lako, kuna mtumishi ameingia siku ya leo katika lango lako, ameingia. Hautalia tena, hautahangaika, hautahangaika. Ametumwa katika maisha yako, ametumwa siku ya leo, ametumwa siku ya leo, amekuja, amekuja na force, amekuja na mafuta, amekuja na chupa ya mafuta horabosika, amekuja akiwa na anointing, amekuja, amewasili, amewasili, amewasili. Mateso, kila mateso yote inaenda kuisha, inaenda kuisha, kwa sababu mtumishi wa Mungu ametumwa mahali hapa, ametumwa, ametumwa, ametumwa. Mtumishi wa Mungu ametumwa. Mama akasikia sauti, nabii amewasili, nabii wa Mungu amekuja. Yule mama akaambia watoto wake, kaeni kando, kaeni kando, kwa maana mtumishi amekuja, mtumishi amekuja, mtumishi amekuja. Tuendelee.
Elisha, mstari wa pili. Elisha akasema, zunguka kwa majirani zako zote. Aniwie radhi, mstari wa pili. Elisha akamjibu, nitawezaje kukusaidia? Niambie una nini ndani ya nyumba yako? Akasema, mtumishi wako hana kitu chochote kabisa isipokuwa mafuta kidogo.
Hallelujah. Bwana sifiwe. Yule mama ameteremuka akiwa na ujasiri, akijua hakika mtumishi wa Mungu amefika. Akaulizwa na Elisha, unataka nini? Akaulizwa, kuna nini katika chumba chako? Kuna nini katika hiyo nyumba yako? Hakusema kama kuna unga, hakusema kama kuna chakula, hakusema kuna mambo mazuri. Alisema kuna chupa moja tu, kuna chupa moja tu ya mafuta. Hakuna chakula, hakuna chakula. Watoto hawana chakula, watoto hawana chakula, watoto hawana chakula. Oh. Mtumishi wa Mungu akaanza kunena, akaanza kutoa usia, akaanza kutafakari, akaanza kusikia nguvu, akaanza kutoa unabii. Akaambia mama, kuna nini katika chumba chako? Kuna nini? Mungu anauliza kuna nini? Ni nini hiyo umeshikilia? Uko na imani ama uko na nini? Ni nini hiyo kumeshikilia katika nyumba yako? Kwa maana ninaona uko na mahitaji, ninaona mahitaji ni mingi, ninaona shida imekusonga, lakini Yesu anakuuliza uko na nini katika nyumba yako? Mama Akamwambia, mtumishi wa Mungu, katika nyumba yangu niko na chupa moja ya mafuta. Tuendelee.
Mstari wa 3. Elisha akasema, zunguka kwa majirani zako wote ukaombe vyombo vitupu, usiombe vichache. Mstari wa 4. Kisha ingia ndani ujifungie mlango, wewe na wanao. Mimina mafuta kwenye vyombo vyote, na kila kimoja kinapojaa kiweke kando.
Haleluya. Haleluya. Maandiko inasema namna gani? Yule mama akasikiza mtu wa Mungu, akamusikiza mtu wa Mungu, akamusikiza, akamwambia Elisha, akamwambia chukua ile chupa ya mafuta, ingia kwa majirani, omba mitungi, omba mandilamu, omba chochote unataka, chukua mitungi yote, okota mitungi, itisha mitungi, itisha mitungi, enda uitishe mitungi, itisha mitungi katika eneo yote. Mama akazunguka katika area hiyo yote akiitisha mitungi, akiwa na wanaye. Wanaye wakabeba mitungi wakachoka, wakabeba mitungi yote katika hiyo area, wakabeba mitungi wakaingiza kwa nyumba, wakaingiza mitungi, wakaingiza mitungi. Elisha akamwambia, ukichukua mitungi yako, ukichukua mitungi, itisha mitungi mingi. Jesus. Rabo shakarabo. Riabo santa rabozaya. Rima mama zika ramomomozaya. Mitungi kaitishwa. Yule mama akakuwa na ujasiri, akaomba mitungi eneo yote, akaitisha mitungi katika maeneo yote, akaitisha mitungi. Akaambiwa na nabii wa Mungu, ninakuomba mama, chukua wanao wawili, chukua wanao, muingie katika chumba hiyo, mwende mkajifungie hapo. Mitungi imeokotwa. Naona mitungi ikiokotwa. Yule mama akaokota mitungi, akajitolea tu, akaokota mitungi. Nataka siku ya leo uingie katika hii kiatu ya huyu mama, ujiunganishe na huyu mama, ujiite mkutano na yeye, useme ni wewe sasa, useme ile hali unapitia, unaambiwa na nabii wa Mungu, uokote mitungi, uokote mitungi, uokote baraka, uokote baraka, kwa maana Mungu anaenda kuachilia, Mungu anaenda kuachilia, anaenda kuachilia. Hii mafuta isikupite, hii mafuta ya siku ya leo isikupite kamwe, kwa maana hii mafuta Mungu anaenda kuachilia, anaenda kuachilia mafuta mpya. Amen. Ule mama wakati aliokota mitungi akaambia nabii wa Mungu, mitungi imetosha, nimeokota mitungi katika eneo yote. Akaambiwa ni mtumishi wa Mungu, nenda uingie katika chumba chako, chukua wanao na uende ujifungie ndani. Maandiko inasema yule mama akaanza kusikiza vile nabii wa Mungu anasema, akachukua ile chupa akaweka mtungi wa kwanza, mtungi wa kwanza ukajaa, mtungi wa pili akaweka, mtungi wa pili ukajaa, mtungi wa tatu ukajaa, Ile dramu kubwa, akaweka ile chupa, akamiminya, akamiminya, ile dramu ikajaa, akaweka vibuyu, akaweka kwa thermos, akaweka kwa vibuyu, akageuka kando yake, akachukua masufuria, akajaza mafuta, akageuka kando yake, akajua kuna nyungu imebakia, akachukua ile chupa, akainamisha, mafuta ikaendelea na kutoka, mafuta ikaendelea na kutoka, mitungi ikaendelea na kujaa, ikaendelea na kujaa, ikaendelea na kujaa mafuta. Mafuta ya Mungu ikaanza kutoka, mafuta ya Mungu inatoka sasa. Glory to Jesus. Mafuta ndiyo hiyo, mafuta ikamwagika, mafuta ikamwagika. Mtumishi wa Mungu akakaa kando, akakaa kando ajionee, asikize vile Mungu anataka, asikize Mungu anataka namna gani. Anasikia mitungi ni kungulu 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 inajaa, mama anachukua dramu anaweka anaweka, inajaa. Haleluya! Kupitia unabii, kupitia unabii. Mitungi kajaa, mitungi kajazwa, mitungi kajazwa, mitungi kajazwa. Yule mama akaangalia kando, akauliza ni nini imebakia. Akauliza watoto wake ni nini imebakia. Akauliza mtoto wake, enda utafute zingine. Akamwambia mtoto wake hakuna ingine, zote zimejaa, zote zimejaa. Yule mama akageuka kando, akaangalia vile mafuta imejaa, akaangalia vile unabii umetimia, akashangaa. Unabii ukatimia, unabii wa Mungu ukatimia, unabii wa Mungu. Mungu akasikisha, mama akasikisha unabii vile unatolewa, akaambiwa hii unabii wa leo usikize siku ya leo, hii unabii isikupite, kwa maana hii unabii ni watu mtumishi wangu, ni mtumishi wa Mungu anaongea. Amen. You are Alpha and Omega. Yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Juzi nimeenda Amerika. Juzi nimeenda Amerika. Nikakanyanga huko na ile suti yangu ya white. Hallelujah. Nikakuta viwete zimeandaliwa. Viwete. Hallelujah. Nikaruka na ndege. Pastor Joseph. Nikakuta umati wa watu wameningojea. Nikauliza Mungu wangu, hii kimombo kitanyoroshwa namna gani? Hallelujah. Kitanyoroshwa namna gani? Viwete wananiangalia. Lakini kwa uwepo wa Mungu, ribo sandara bobobo, viwete wakaanza kutembea. Nikapatiwa lugha ingine. Nilikuwa ninyorose kizungu, nikapatiwa lugha ingine. Nilikuwa naona naenda tu hivi, dibarao robosanta ribosanta rabozia, naona viwete wanasimama, mikwaju inaanguka, ribokanta rabozika hora bobobobo. Kisungu ikaingia ingine automatic ya juu mbinguni. Nilikuwa na Pastor Simon. Hallelujah. Ambia Pastor Simon, teka sikio. Teka sikio. Yaani usijidharau. Utachukuliwa hapa kimaono.
Uende ufanye kazi ya Mungu, unyoroshe kazi ya Mungu, viwete watembee katika ulimwengu wa kiroho. Unaona wanasimama, unaona wanatembea, unawekelea mikono, shida inaondoka. Unaona unatembesha watu wenye wana mateso, mateso inaisha. Haleluya. Unajuanga chenye kiko ndani yako wakati unahamishwa hamishwa, unachukuliwa, unaenda untuma mbali. Unajua mahali hapa, unajua kweli Mungu hajaniita mahali pamoja, hajaniita hapa. Kuna mahali tunangojewa, kuna mahali Mungu anatuelekesha, kuna mahali Mungu, kuna mahali tunangojewa, kuna mahali Mungu anatungoja. Mungu kuna mahali anatungoja. Waimbaji sio hapa tu, kuna mahali Mungu anawaelekesha. Hata kama ni hapa, kuna mahali Mungu atawapeleka. Kuna kiwango Mungu hatawainua, hawapeleke eneo ingine. Mkiimba tu watu wanapokea uponyaji. Usijidharau na uimbaji, hiyo ni huduma, hiyo ni huduma. Kitu ile ya muhimu nasemanga ni kuchukia dhambi. Ukichukia dhambi tu na uambie Mungu kuja karibu, tuendanishe na wewe, utakuwa unaona mambo inapandilika. Kama kuna kifungo ulikuwa umefungwa, utakuwa unaona tu imevunjika. Hiyo maangano uliwekewa inavunjika yenyewe. Kuogopa dhambi. Mimi saa zingine naendanga kama wazimu, watu wanaweza ona ninaongea na njia, ninatembea nikiongea, watu waone huyu mzee anajiongelesha, lakini natafakari wema wa Mungu. Naambia kweli Mungu, kuna mahali ninaelekea. Kweli Mungu umenitoa mbali, kweli Mungu umenifanya kitu kingine. Usijali na hiyo mateso. Mahali umeingia mahali hapa, mahali umeingiza mkuu wako mahali hapa, hiyo mateso inaisha. Kama ni nani aliongea, hata kama ni nani alinena, hata kama ni nani alitamka, hizo roho zote zinaenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Hizo minyororo ulifungwa nazo hivi, hizo makufuli hizo nasikianga kweli, nimelemewa na hii maisha. Unaliuliza maswali, kwa nini nimeteseka hivi? Zinaenda kuisha. Anguka katika miguuni wa Mungu, ujiangushe hapo, waambie Baba, ninataka kutawaliwa na wewe, ninataka Mungu nitawale, ninataka niendanishe na wewe, ninataka uwepo wako, ninataka Mungu uinue katika maisha yangu. Kuna wakati watu wa Mungu wanafikanga kiwango wanateseka Wanalia, wanateswa, wanaudhika. Wanafika wakati wanaona ni kama Mungu aliwaacha, ni kama Mungu aliwaachilia. Kulingana vile umeteseka, kulingana vile umeteswa, unaona ni kama Mungu asikiangi maombi. Unasikisha mbingu haiongei, kumenyamaza. Unainua mikono yako juu, haupenyi kamwe. Unaangua kilio, hakuna mabadiliko. Unauliza huyu Mungu anakuanga wapi? Haya yote napitia, ni kwa nini nimepitia haya? Ni kwa nini nimeteseka hivi? Hiyo ni maswali tu ya mwanadamu. Lazima atajiuliza hivyo. Lazima itafika kiwango ajiulize ni kwa nini mateso yote. Huyu Mungu atakuja siku gani? Huyu Mungu nimemulilia siku mingi, nimemwamini kwa jambo hili na hile, sijamuona. Usiku inaingia, mchana unakucha, maisha inakuwa ngumu tu. Ninakuamini Mungu, utakuja lini? Nataka nikuambie hivi, nataka nikuambie hivi. Endelea na kumwamini Mungu, endelea na kutia maanani Mungu, endelea na kulilia Mungu, kwa maana Mungu anasema atatuachilia mpaka mwisho wa dahali. Hajakuachilia, uko na yeye hapa kwa hapa. Mungu uko na yeye hapa kwa hapa, hata katika hiyo mateso Mungu ako pamoja na wewe, kwa maana hajakuwa huyo mwovu shetani hajakumaliza, lakini ni mateso tu, ni mateso tu. Lakini Yesu anasema wacha wakutese tu, wacha wakutese, wacha waweke kadi zao zitaisha, wacha warushe kadi zao zitaisha, naye Yesu acheze yake. Yesu atacheza yake sasa. Imefikia wakati wa Yesu sasa. Wamekutesa ya kutosha. Wakati unaona kuna watu wanasimamishwa tu katika anga yako wakutetee. Kuna nabii ataingia katika anga yako. Kuna mambo atatamuka katika anga yako. Mambo itabadilika. Ukikubali tu nabii haongee tu, hata kama analobokwa, kubali tu nabii aongee, kubali nabii atamuke jambo moja ili maisha yako tu ibadilike. Nabii akaongea na ule mama, maisha yake ikabadilika. Nabii akataja jambo moja tu, akaambia mama, siku ya leo, siku ya leo naona umezungukwa na madeni, umezungukwa na madeni. Huyo mama hakuwa na chakula, hakuwa na chakula anaweza lisha watoto, hakuwa na chakula anaweza pea watoto wake, hakuwa na mapasi, hakuwa na nini, kwa maana mzee wake alikuwa ameaga, mzee wake alikuwa ameaga, akamwachia madeni chungu mzima, alimwachia madeni. Lakini mama akainama chini, mama kuvunjika moyo, hata kama alikuwa anaambiwa watoto wake watakujiwa, watoto wake na vitu zake zitaenda. Mama alilia tu, alilia mama, aliinama akalia, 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 lakini hakujua kama mtu wa Mungu atakuja. Hakujua kama nabii wa Mungu atakuja. Siku hiyo asubuhi akakaa kando ya jiko akiwa naomboleza, akiwa na kilio. Akainua macho yake juu ili atazame Mungu. Akainua macho yake bali ya kuona mtu wa kumsaidia. Akaangalia kando na kando, hakuona mtu, bali aliona watoto wake. Aliona watoto wake, akaona madeni mingi, akaona madeni mzee ameacha. Akauliza, akajiuliza Mungu, akauliza Mungu, hii mateso hii yote, hii mateso itapita lini? Hii mateso itafika mwisho siku gani? Akageuka kando, kwa maana hakuwa na unga, hakuwa na chakula, bali alikuwa amejazwa na madeni. Maandiko inasema akanyamaza, akanyamaza mama, akatazama juu, akatazama juu kama anaweza kuona Mungu. Akatazama juu macho yake, akauliza, bwana yangu amekufa, ameniachia watoto, watoto wanalia njaa, sina unga, bali ni chupa ya mafuta. Akajiuliza maswali, akajiuliza maswali. Inaweza kuwa unajiuliza maswali, inaweza kuwa umefika mwisho, inaweza kuwa umefika mwisho, umeangalia kando na kando, hauoni msaada. Unaangalia kando, unaangalia juu, hauoni msaada. Nyamaza tu, nyamaza tu, mngojee Bwana. Unyamaze tu. Mateso imekuwa mingi, kilio imekuwa mingi, kilio imekuwa mingi. Umejiuliza siku mingi, utafanikiwa siku gani? Utafanikiwa siku gani? Umejiuliza siku mingi, utafanikiwa siku gani? Lakini Mungu wetu, Mungu wetu anaona hiyo yote. Anaona mahangaiko yako, anaona mateso yako, ameona vile umehangaishwa, ameona vile wamekutesa, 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 wamekutesa. Huyu mama alikaa chini na watoto wake ili wangojee wenye watakuja kuchukua vitanda zao, wenye watakuja kuchukua hata watoto wake. Mama akainama chini, akaambia Mungu, akaambia Mungu, ulinipea watoto lakini wanakujiwa. Ulinipea mtoto lakini wanakujiwa juu ya umasikini wangu. Ukanipea hii kitanda lakini inakujiwa. Ukanipea mzee, mzee ameaga dunia. Bali Mungu, unataka kuniacha peke yangu, unataka kuniacha peke yangu. Akaongelesha Mungu, akaongelesha Mungu. Maisha ikafika mwisho, ikafika wakati waongee na Mungu. Oh, glory to Jesus. Akainua sauti yake, akalilia Mungu. Mungu Baba, angalia sina kitu katika hii nyumba. Angalia hii mateso yote, sina mzee, niko na watoto.
Hawana kitu ya kukula, sina kitu katika hii nyumba, sina fedha, sina kitu, mateso imenisonga, mateso imenisonga. Mungu akasikia kilio. Mungu anasikianga kilio cha wamama, anasikianga kilio cha wamama. Huyo mama akainua sauti yake, akainulia sauti Mungu, naye Mungu akasikia kilio, akasikia kilio cha mama. Kuna mama mjane analia, kuna mama mjane analia, kuna mama mjane analia, kuna mama analia siku ya leo, kuna mama analia, hana chakula, hana matumaini, hana matumaini. Rabo santa rabo. Akainua sauti, sauti ya kilio, sauti ya mateso ikasikika kwa Mungu, ikasikika kwa Mungu. Naye Mungu wakati alisikia kilio, akagusa nabii wa Mungu mahali akikuwa halikuwa mbali. Nabii wa Mungu akaanza safari, akaanza safari, akaanza safari, hatua kwa hatua, ili yule mama afikiwe na unabii wake. Kuna wamama wamelia siku mingi mahali hapa. Kuna wamama wameteswa siku mingi. Kuna mama wamelia, wamelia miaka mingi, wamelia miaka mingi. Kuna wazee wamelia siku mingi. Kuna wazee wamelia, hata kuna wamama wamelia. Kuna wamama wamelia, kuna mama wamelia kuhusu jamii zao, kuhusu jamii yao. Kuna wamama wamelilia wazee wao, wazee wamelilia jamii zao. Lakini unabii wa leo, unabii unasema Mungu amesikia kilio. Mungu amesikia kilio chenyu. Mungu amesikia kilio chenyu. Hamutalia tena, hamutahangaika tena, hamutateswa tena, kwa maana Mungu amesikia kilio, amesikia kilio chenyu. Wacha nabii aongee siku ya leo katika anga yenyu, iende ikang'ae siku ya leo. Kila baraka mnangojeanga, wacha Mungu, wacha Mungu, wacha Mungu atume nabii yako. Mungu ametumana, ametumana, ametumana siku ya leo, ametumana siku ya leo. Usilie tena. Hiyo matumaini, hiyo matumaini ya Mungu, hiyo mateso umeteswa, ifike mwisho, ifike mwisho siku ya leo, ifike mwisho. Haijalishi ni nani atatumika katika maisha yako, haijalishi ni nani atatumika, maisha yako ibadilike, maisha yako ibadilike. Kama maisha yangu ilibadilika siku ya leo, hata maisha yako itabadilika, itabadilika, itabadilika. Weka tumaini, weka tumaini, matumaini ya Mungu huiweka tayari. Upokee unabii siku ya leo, na achilia unabii wa Mungu. Hiyo unabii wacha ikatimie, wacha ikatimie, ikatimie siku ya leo. Mfanikiwe katika maisha yenu. Nimetembea hali mingi sana, Lakini sijafika, bali niko mbioni na Yesu. Nimeanguka katika miguuni ya Yesu. Hata mimi Joseph nimejiangusha katika miguuni ya Yesu. Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu awaingie. Huyu Yesu mfungulie mlango siku ya leo. Kama moyo wako umeumia siku mingi, ukubali Yesu aingie ndani yako. Ukubali Yesu hakuingie ndani yako. Hachukue kiti na akae hapo. Achukue kiti akae katika ndani yako. Yeyote alisimama katika anga yako hana nguvu, hana uwezo, hana uwezo, hana uwezo. Inaweza kuwa kuna madhabahu iliongea kinyume yako. Inaweza kuwa kuna watu walitoa kabara juu yako. Wanaweza kuwa walichinja kuku ili uangamie. Inaweza kuwa walichinja mbuzi ili usifanikiwe. Lakini nasimama na madhabahu ya Yesu. Nasimamisha madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu iende ikapomoe kila madhabahu yote ilijengwa kinyume yako, ili neno kinyume yako, iende ikapomoke, iende ikapomoke, iende ikapomoka, ikapomoke siku ya leo. Haijalishi ni mganga mgani aliongea kinyume chako, aende akashindwa nguvu zake. Nimeangamiza nguvu zake kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia kufanikiwa, naachilia kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ushindi wa Mungu ukae juu yenu, ushindi wa Mungu ukae juu yako. Navunja kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, madhabahu isiyo ya Mungu, madhabahu isiyo ya Mungu iende ikavunjike, iende ikavunjike kuanzia sasa, kuanzia sasa. Navunja kila madhabahu, kila madhabahu, navunja kila madhabahu, kila madhabahu naivunja kwa jina la Yesu Kristo. Ivunjike, ivunjike in the name of Jesus, in the name of Jesus. Naachilia nguvu za Mungu, naachilia uwepo wa Mungu, naachilia kufanikiwa, mukafanikiwe na hata watoto wako wafanikiwe. Ulize huyo ni nani? Huyo ni nani alifanya nisifanikiwe? Ujiulize huyo ni nani alifanya niingie kwa matope? Huyo ni nani? Nimetembea kwa matope siku mingi na hakuna mtu wa kunishika mkono. Siku ya leo na kutoa katika hiyo matope, na kutoa katika hiyo matope. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Natangaza ushindi wa Mungu, natangaza ushindi wa Mungu, na nena ushindi wa Mungu, na nena mkafanikiwa kimaisha. Oh, raboshaka.
Ribashantarabozaya. Riamokantarabobozika rabababa. Ribashantarabobozika. Rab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 a. Riamoshantarabobozaya. Bwana ukatuita, Bwana ukatuita, Bwana ukatuita ili tusimame katika pengo, ili tusimame na watu wa Mungu, ili tusimame na wenye wanateswa. Bwana Yesu, hawatateswa tena, hawatateswa, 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 hawatateswa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, the name of Jesus. Kilio ifike mwisho, kilio ifike mwisho. Hamutalia tena, hamutalia tena. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Hii ni ukombozi. Bwana Yesu, unaenda kukomboa watu wako. Watu wako kuna vitu wataona, kuna baraka umeachilia katika anga yao. Ninaona baraka Mungu umeachilia. Umekubali Mungu kuachilia baraka. Wenye wamefungwa Mungu umewafungua. Wenye wamefungiliwa baraka Mungu umewafungulia baraka zao, wakapokelea baraka zao. In the name of Jesus. Mahali hapa kuna wazee. Wazee ni kichwa ya boma. Mzee bila mafanikio, bila mafanikio huwa anajidharau. Mzee bila kufanikiwa anachanga madharau. Ninajua Mungu, hii haikuwa mpango wao, haikuwa mipango yao. Mipango yao walikuwa wafanikiwe, lakini kuna mtu alipanga, kuna anga ilipanga maisha yao, kuna anga ilipanga maisha yao. Lakini zaidi siku ya leo Bwana uanze kuwapangia maisha yao. Furaha ya mzee ni wakati anaona jamii yake inafanikiwa kimaisha, inakula inashiba, watoto wana furaha katika boma. Hiyo ndio furaha ya mzee. Furaha ya mzee ni wakati inaona mke ako na furaha, wakati mzee anaona jamii yake inaimarika. Hiyo ndio furaha ya mzee. Lakini wakati jamii yake inaumia, hata mzee huumia zaidi, mzee huumia zaidi. Natangaza siku ya leo, wazee wote Mungu akawafanikishie, wakafanikishiwe maisha ingine, wakafanikiwe, ili hawa mama Mungu wajue wako na wazee kwa boma. Haleluya. Mzee ni kichwa ya nyumba, ni kichwa ya nyumba. Mungu akachagua wazee, akasema wazee ni kichwa ya nyumba. Wakati nyumba haina mafanikio, hiyo nyumba hujaa kilio, hiyo nyumba hujaa huzuni. He Mungu, sikiza kilio cha hizi manyumba, sikiza kilio cha hawa wazee, Wazee wameinua sauti zao wakilia, ili boma zao zikaimarike, ili boma zao zikaimarike. Mungu wetu, wamama wanalia ili wazee wao wafanikiwe, wazee wao wafanikiwe. Tunalia Yesu, tunalia, tumelia siku mingi, tumelia, lakini Yesu, kuna jambo umesema, kuna sauti umetoa, kuna sauti umetoa. Ni asante Mungu, kwa maana kuna jambo umenena, ukasema umetuma nabii wako, nabii yako amefika katika eneo yako. Nabii yako akasema hakuna kulia tena, hakuna kuhangaika tena. Elija akasema, akaambia mama, chukua mitungi. Na ule mama wakati alichukua mitungi, huyo mama alijaza mitungi mafuta. Na wakati alijaza mitungi mafuta, akaambia watoto wake, fungueni mlango, fungua milango. Na huyo mama wakati alifungua mlango, kwa maana nabii wa Mungu alikuwa amesimama kando aone vile Mungu anafanya. Wakati aliona watu wake wamefanikiwa, akaita mama, akaambia mama, njoo, kuja mama. Mama akaenda katika nabii, akakuja na huzuni na furaha ikiwa imechanganyikana. Ule mama akaenda kwa nabii Elisha, akamwambia, akainamia Elisha, akamwambia, vyombo zimejaa, vyombo zimejaa mafuta, ndiposa nimekuja, ndiposa nimekuja. Nabii akaambia mama, chukua mitungi, chukua isimadilamu. Hatujui utabeba na nini, lakini utajua wewe ukiwa na wanao. Chukua mitungi utelemushe katika soko, utelemushe katika soko, uende ukause hii mafuta, uende ukause hii mafuta, uende ukause hii mafuta, uende ukalipe kila deni, ukalipe kila deni. Haleluya, Bwana sifiwe. Ule mama naona akikomboa ngali, naona akikomboa roli ili iweze kumbebea mafuta. Ule mama na ujasiri, ule mama na ujasiri, watu walimchekelea katika kijiji yao, watu waliinua kicheko wakichekelea ule mama. I know, I know. Yule mama akiwa na ujasiri akachukua mafuta, chungu mzima ilikuwa imejaa nyumba, akatelemuka katika upande wa soko. Katika hiyo bonde ilikuwa na soko kubwa, akatelemuka na roli yake akiwa na watoto wake horabozika, akatelemuka na ile roli akiwa na ujasiri, akainua mdomo wake akasema, katika roho yangu imejaa mafuta. Ule jamaa alikuwa ametangaza atakuja kumchota watoto. Alikuwa ametangaza siku hiyo atakuja kumchota, hakuja chukua watoto wake. Akaona mama ako na ujasiri, Ujasiri, akiwa na lori ya mafuta, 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 akauza mafuta, akauza mafuta. Maandiko inasema kijiji mzima kikakuja kione uwepo wa Mungu, kikaangalia ule mama. Ule mama alikuwa anakosa chakula, kikaangalia ule mama na macho ya huruma, kikamtazama tena akiuza mafuta, kikamtazama tena, akawaambia, akaambia yule mama akasimama kando ya lori akasema, kujeni mnunue mafuta. Haleluya. Maandiko inasema mafuta ikauzwa, watu wakaitana kijiji chote. Mama akachukua chondo, akachukua kikapu ya kuweka pesa, chondo ikajaa, akachukua ingine, akauliza ni nani tulikuwa na deni na yeye. Akaita wote alikuwa wamekopa. Mzee alikuwa amekopa deni, akawaita wote, kujeni muone, kujeni niwalipe. Haleluya. Wakaulizana, huyo ni nani? Huyo ni ule mama tulikuwa tumezoea. Huyo ni ule mama mzee wake alikufa. Huyo ni ule mama alikuwa masikini. Yes. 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 Ni mimi. Yes, ni mimi. Sema ni wewe. Yes, ni mimi. Yes, ni mimi. Wanaulizana ni mimi. Yes, ni mimi. Wakaulizana kama ni ule mama. Mama akasema ni mimi. Unataka aje? Ni mimi. Kijiji mzima kikashangaa. Wazee wa hiyo kijiji, matajiri wote wakashangaa na huyo mama kupitia mtumishi wa Mungu. Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, wacha waulizane kama ni wewe. Waulizane kama ni wewe, kwa maana unabii unaenda kutimia, unaenda kutimia. Nataka tusimame.